Haya ndiyo makao mapya ya wanafunzi wa Precious Talent. Hii ilikuwa shule iliyojulikana kama Cornerstone, lakini kwa sababu ya masaibu ya uchumi ikafungwa. Shule ya Precious Talent ingali imefungwa mwezi mmoja baada ya kukarabatiwa kwa sababu bado Wizara ya Elimu haijaamua iwapo inafaa kuendelea na shughuli zake. Mwanzilishi wake alisaka eneo hili kuwasaidia wanafunzi kuendelea na elimu. Tulifika hapa na kuwapata wanafunzi kwa kile kilichoonekana kama kikao cha kwanza kuwatayarisha kuanza masomo ya muhula wa kwanza wa mwaka mahala pasipo kawaida kwao. Kuwepo kwa basi hii lililo na jina la Precious Talent ni thibitisho tosha kuwa angalau wanafunzi hao wana mahala pa kupata elimu. Wiki mbili zilizopita tulipozuru shule ya Precious Talent tulipata majengo imara, na kwa wakati huo kilichosalia ni kupigwa msasa ili kuhakikisha kuwa yapo salama kwa wanafunzi kurejea.
Ili waje wadhibitishe kwamba ujenzi umefanywa, shule iko sawa, ili tuweze kupatiwa approval ya kufungua na kuendelea na masomo.
Hata hivyo, shule hiyo haijapata kibali cha kuendelea shughuli zake baada ya majengo yake kuporomoka mwaka jana na kuwaua wanafunzi 8 na wengine kujeruhiwa. Sasa ni wazi kuwa kibali hicho hakitarejeshwa wakati wowote karibuni na shule ya Cornerstone itasalia kuwa makao yao mapya. Juhudi za kutafuta majibu kutoka kwa uongozi wa shule ya Precious Talent au hata wazazi hazikufua dafu. Robi Omondi, K24, saa 1.